Ndugu zangu katika imani, hii ni neema kubwa kabisa. Neema hii, wapo watu walitamani kuja katika viwanja kama hivi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwathibitisha, akuwawezesha kusimama katika maeneo kama haya. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Tuseme tena alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pia jana tulitoa ahadi kwamba leo ni siku ya Ijumaa, siku ambayo tutafanya dua kubwa sana. Lakini pia kabla ya kuingia katika dua, tutaeleza kuhusiana na masuala mazima ya hub, masuala mazima ya ndoa, masuala mazima ya mapenzi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi pamoja na wewe, atujalie kuwa ni wenye kuyasikia maneno na kuyafuata yale yaliyokuwa mazuri yake. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Tusemeni tena amin. Shekhe wetu amezungumza maneno mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la khair. Tuseme tena amin. Miongoni mwa mambo aliyoyazungumza, amewataka wamama wa Kiislamu lakini pia wababa wa Kiislamu waweze kutengeneza vizuri mahusiano yao wao pamoja na wake zao. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao wapo katika ndoa, Mwenyezi Mungu awajalie wapate mapenzi kutoka kwa waume zao. Tuseme amin. Lakini pia kwa wanaume tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wapate mapenzi ya wake zao. Tuseme amin. Swala la ndoa, ndugu zangu katika imani, swala la mapenzi ni miongoni mwa mambo ambayo ibada ya kwanza kabisa katika ibada zote duniani, ibada ya ndoa. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuumba baba yetu Adamu alayhi salam, akamwambia Adam, akamweka katika maeneo baba yetu Adamu alayhi salam, akamuumbia mwanamke ambaye ni mama yetu Hawa. Baada ya kumuumba mama yetu Hawa, Allah akasema, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adamu kaa wewe pamoja na mke wako peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno sakina, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam tulia wewe, upoe nafsi yako itulie, wewe pamoja na mke wako katika bustani, kaeni katika pepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua wanaume wote dunia mzima, wanawake wote dunia mzima wanahitaji mafungamano baina ya mwanamke na mwanaume. Lakini leo mafungamano haya yamekuwa ni jambo hatari sana katika jamii yetu. Wapi tunakosea? Inapelekea leo watu wanazungumza maneno, wale ambao tayari walishawahi kuingia katika ndoa wako tayari kutamka tena waziwazi kabisa, mtu hayuko tayari tena kurudi kuingia katika jambo la kwenye ndoa kwa sababu ya dhuluba, adha, matatizo, shida aliyoipata katika ndoa imepelekea leo jambo la ndoa halijawa tena furaha, limekuwa ni jambo la matatizo, jambo lenye dhiki. Tunamwomba tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote ambao wako katika ndoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala awawezeshe kudumu katika ndoa zao. Tuseme tena amin. Unajua hawa mama au wanawake au mabinti sio kwamba hawataki waume zao waongeze mke mmoja, wa pili, wa tatu na wa nne. Si ndio hivyo mama eh? Mnataka eh? Tuombe dua leo hapa Mwenyezi Mungu waume zenu waongeze wake. Mnaomba eh? Sio kwamba hawataki, wanataka sana. Tumsalie Mtume Muhammad. Wengi wanataka, lakini shida iko wapi? Shida wameangalia wale ambao walijiingiza katika jambo kama lile, wameangalia historia, wameangalia tarehe, bwana fulani au mwanamke fulani aliwahi mume wake kuoa mke wa pili, wa tatu na wa nne, Yakatokea matatizo na majanga makubwa kabisa. Hao ndo wameharibu mfumo mzima wa kukataa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si ndivyo mama eh? Laiti kama ingekuwa wale ambao wanakuja kuolewa mara ya pili wakawa wastaarabu, wakaishi kindugu, wakaishi kwa mapenzi, mimi naamini wa mama wengi dunia mzima wangekubali kuolewa mwanamke mmoja, wa pili, wa tatu na wanne, wangekubali kabisa. Lakini wakiangalia katika historia ya maisha yao, mama yao mkubwa, mama yao mzazi, nani nani nani, mtu anaingia katika ndoa na uchawi, mtu anaingia katika ndoa na magomvi, watu wamekutwa wametulia katika ndoa zao, mume wake baada ya kutoka kwenda kuoa mwanamke mwingine, mapenzi yameama na ndoa tayari zimeharibika. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturudishie uhusiano mzuri baina ya wanaume na wanawake. Tuseme amin. Jambo hili la ndoa la mwanaume kuoa mwanamke mmoja, mwanamke wa pili, mwanamke wa tatu, mwanamke wa nne ni miongoni mwa amri katika amri za nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni miongoni mwa amri za Allah. Lakini leo katika mapenzi watu wengi wanakosea mambo mengi mengi sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari alituelekeza ndani ya Qur'ani mwanaume namna ya kuishi na mke wake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza namna gani mtu kuishi na mume wake, na sheria ya Uislamu ilivyokuwa, ndoa yoyote ikipita duniani, ndoa ile hawa watu wakiishi mpaka wakafa, ndoa ile haifi. Ina maana kwamba Allah akiwafufua siku ya Kiyama akawajalia kuwa ni watu wa peponi, basi watu hawa wataitumia ndoa ile ile ambayo walipitishiwa katika nini? Katika mgongo wa ardhi au katika dunia. Kwanza ni jambo ambalo linahitaji umakini, kuanzia wale ambao wanasimamia ndoa, lakini pia wale ambao waolewa. Leo ndugu zangu katika imani, kwa bahati mbaya utaona watu wengi wameingia katika ndoa, ndoa imepita, watu wamekula chakula, watu wamekula wali, watu wamefanya mazingira mbalimbali, wote wamesherehekea ndoa, lakini ndoa ile watu leo wanaishi miaka 10, miaka 15, kumbe wanaziniana kwa sababu ya ile ndoa kukosa misingi ya kisheria. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu anazaa watoto, anaona kabisa watoto wangu hawa ni watoto wa ndoa, kumbe katika usimamizi kuna jambo lilikosewa, kwa sababu katika masharti ya ndoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia kuna mambo matano. Jambo la kwanza, apatikane muoaji, lakini jambo la pili apatikane muolewaji. Jambo la tatu wapatikane mashahidi wawili. Jambo la nne apatikane wali wa kuozesha ile ndoa. Jambo la tano zipatikane zile swigha. Swigha ni maana yake mwanaume kuambiwa umekubali kumwoa fulani binti fulani. Hayo mambo lazima yapatikane, na ndio maana katika ndoa lazima apatikane shekhe. Shekhe kazi yake sio kuozesha ndoa, shekhe kazi yake kusimamia ndoa, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ujuzi, maarifa ya dini. Watu hawa ili wasiende kuzini kule wanakokwenda, lazima kuna baadhi ya mambo ayasimamie. Akikosea kidogo tu katika ndoa ile inakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo mtu binti wa Kiislamu amezaliwa nje ya ndoa, anakuja shekhe moja kwa moja, aulizi jambo lolote. Leo kuna mabinti wangapi wameachika eda haijaisha, yule binti anaolewa vile vile aliyakuwa eda haijaisha, katoka juzi tu kwa mume wake, au ana miezi miwili kwa mume wake. Mtu anaolewa vile vile, anaenda kuishi maisha mengine kabisa ya ndoa. Ndoa matokeo yake inakuwa sio ndoa, matokeo yake ndoa anaingia ibilisi, matokeo yake watu wanazaliana, wanapata wajukuu, kumbe haikuwa ndoa. Watu wanarithishana, kumbe watoto wale ni wa nje ya ndoa kwa kukosea jambo dogo kabisa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asijalie kupumbazika katika jambo kama hilo, tuseme amin. Lakini pia ndoa, kabla hatujaingia katika maisha ya ndoa, tunaelezana kwanza sheria kiufupi. Ndoa, kuna watu kwao kuoa ni lazima, kwa maana mtu huyo asipooa anapata madhambi mbele ya nani?
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ndoa, kuna watu kwao kuoa ni sunna, sio lazima. Ina maana kwamba wewe usipooa haupati madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna watu kwao kuoa ni makuruhu, kwa maana ni jambo la kuchukiza mbele ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu pia katika sheria ndoa kwao ni haramu kabisa kabisa. Mtu huyu akioa anapata madhambi mbele ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyewe mama mlikuwa mnayajua hayo kwamba mtu akioa anapata madhambi? Mshawahi kusikia mambo hayo? Kwa sababu tunajua ndoa ni sunna, ndoa sunna, ndoa sunna, lakini ndoa imegawanyika sehemu nne. Jambo la kwanza kabisa, mtu wa kwanza kabisa kuoa kwake ni lazima. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza mtu wa kwanza kabisa kuoa kwake ni lazima ni yule ambaye amefikisha wakati wa kuoa, kwa maana amebaligh, uwezo wa kumlisha kumvisha mwanamke anao, na anashindwa kujizuia na matamanio. Huyu akikaa bila kuoa anapata madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima kwake aoe, kwa sababu uwezo wa kuoa anao. Matamanio ya kuoa yanamsumbua usiku kucha, mpaka wakati mwingine inampelekea kuzini, wakati mwingine inampelekea kufanya mambo mbalimbali ili aridhirishe. Uhakika kuoa nao, pesa nayo, wanawake wapo, akaacha kuoa, mtu kama huyo anapata madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu wa pili kuoa kwake ni sunna ni yule ambaye ana uwezo wa kuoa na amebalighe, lakini uwezo wa kumuona mwanamke moyo wake ukatulia nao, ana uwezo wa kujistiri, hawezi kuingia katika maasi. Huyu kuoa kwake inakuwa ni sunna. Akioa anapata thawabu mbele ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akiacha kuoa apate madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja walikuja watu watatu kwa Bwana Mtume Muhammad, wakaja wakamuuliza Mama Aisha, wakataka kujua ibada za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wakamuuliza Mama Aisha kuhusiana na Mtume wa Allah, ibada zake, funga zake, anafanyaje Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama Aisha akawapa majibu wale watu, wakasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku zingine anafunga, siku zingine afungi, siku zingine anafunga sunna, siku zingine afungi sunna. Ndio kawaida Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akawaambia pia Mtume wa Allah Muhammad ibn Abdillahi, kuna wakati mwingine anaamka usiku anaswali, wakati mwingine aswali. Na akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anawaingilia wake zake. Angalia sasa fikira za wale mabwana, yani kana kwamba wamezidogosha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapotaja Mtume itikeni sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akasema mimi kuanzia leo nitaswali usiku kucha. Mwingine akasema mimi kuanzia leo nitafunga katika maisha yangu yote. Mwingine akasema kuanzia leo mimi sitaki kuoa mwanamke, nitakaa bachelor katika maisha yangu yote. Maneno yale yalipoyapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakutana na wale mabwana, yani kana kwamba wale watu wanajiona bora katika ibada kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia mimi kuna wakati nafunga, wakati mwingine nafungua sifungi, na kuna wakati mwingine naamka usiku, wakati mwingine siamki usiku, na mimi pia usiku nawaingilia wake zangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yeyote atakayekwenda kinyume cha sunna zangu huyo hayuko pamoja na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawafahamisha wale watu kuoa ni nini? Ni sunna kwa mtu ambaye ana uwezo wa kujihifadhi na ana uwezo wa kuoa akaamua kujihifadhi. Kuoa kwa mtu huyo kwake kunakuwa ni sunna. Shehe, kwanza maiki kwani iko wapi? Hii hapa kama inanichanganya hii.
Naam, tunaelewana Waislamu? Semeni la ilaha illallah. Vyombo hivi leo kidogo vinaleta mushkili. Kwa hiyo inshallah tuvumiliane. Tupo katika masomo leo. Leo wachawi tumeweka pembeni, tunasomeshana mambo ya nini? Mambo ya Allah, mambo ya ndoa. Kwa hiyo inabidi tutulie kweli leo katika kusikilizana. Kwa hiyo tumesema ndoa, kuna watu kwao kuoa ni lazima, wengine sunna, lakini pia kuna wengine kuoa kwao ni makuruhu. Mtu anakuwa kwake kuoa ni makuruhu, kwa maana ni jambo la kuchukiza kwa Allah. Kwa sababu gani? Mtu ambaye ataoa ndoa ya aina hii, kwanza nguvu yake ya ushawishi, baada ya kumuona yule mwanamke akatumia maneno ya uongo uongo, na wanaume wengi sehemu kubwa wamekuwa waongo waongo katika kipengele kama hicho. Aidha, inawezekana kuwa na baskeli tu na nyumba ya nyasi, amempata mwanamke mbali huko, akamwambia kwetu sisi tuna gorofa, tuna mashamba mengi, tuna magari, tuna nini na nini na nini, naomba unikubalie. Yule mwanamke akamkubalia kwa sababu ya vile vitu ambavyo ametaja. Akimuingiza kwenye ndoa mwanamke kama huyo, akimuoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana, inakuwa ni nini? Makuruhu. Semeni yote makuruhu. Yaani makuruhu katika sheria ni jambo la kuchukiza. Kwa hiyo pointi ya kwanza, ikiwa atamuoa mwanamke kwa njia hiyo ya kumdanganya mdanganya, kwa sababu hata kama akamuoa anaingia ndani ya nyumba anakuta kile ambacho yule mwanaume alikuwa anakizungumza na vile ambavyo anavikuta pale ni vitu tofauti kabisa. Kwanza mwanamke anavunjika moyo kuona kumbe huyu mwanaume ni muongo, amenidanganya hiki, na maana kwamba katika maisha yetu ya ndoa atanidanganya mambo mengi kabisa. Lazima ndoa ivurugike, ndoa iharibike. Lakini mtu wa mwisho kabisa pia makuruhu kwake kuoa ni yule ambaye ataoa katika posa ya mwenzake. Kwa mfano, shekhe yule amemwona mwanamke maeneo mfano wake, sio amemwona kweli, yani mifano hiyo, amemwona mwanamke akapeleka barua pale au akapeleka posa kwamba kuna mwanamke nataka nimuoe. Baada ya kumuona yule mwanamke, na mimi pia baadaye nikamuona vile vile nikampenda, nikazunguka nikaenda kutia fitna, nikaenda kuzungumza zungumza maneno, yule mwanamke nikamuoa mimi, baada ya yule ndugu yangu ambaye alitanguliza posa pale. Ina maana kwamba mimi nikienda kuoa pale, ndoa ile inakuwa ni nini? Makuruhu, ni jambo la kuchukiza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna bwana mmoja miongoni mwa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu swahaba tunaambiwa na maswahaba wenzake alikuwa ni miongoni mwa maswahaba wenye akili sana. Yaani swahaba huyu hawezi akawa na mambo mawili ambayo yanataka maamuzi alafu akashindwa kuyatatua swahaba huyu. Anasema siku moja alinishinda kijana mmoja wa Kikuraishi. Yule kijana wa Kikuraishi alimuona binti huyu swahaba huyu mwenye akili nyingi huyu, kwanza alimuona mwanamke. Baada ya kumuona yule mwanamke, akamuita yule kijana wa Kikuraishi amuombe ushauri. Akamwambia, bwana, mimi naomba ushauri, kuna sehemu fulani nimemuona mwanamke pale wa Kiarabu, nataka nikaoe, naomba ukanipelelezee pale mwanamke yule unamuonaje? Kwa sababu katika sheria ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza, kabla hujaenda kuoa sehemu lazima kwanza uangalie tabia ya yule mwanamke. Kuna mambo manne ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyataja: tabia, dini, mali, uzuri na saba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia. Kwa hiyo akamuuliza yule kijana, yule mwanamke ana tabia gani? Sikiliza maneno ambayo yule kijana alizungumza kumwambia yule sahaba. Akasema huyu kijana mwenyewe yule mwanamke alikuwa anamtaka, wote wanamtaka mwanamke yule, lakini yule sahaba kwa kuwa ana uwezo akujua kwamba huyu kijana yule binti anamtaka. Akasema binti gani? Akamtaja jina lake. Akasema yule mimi siku moja nimewahi kumuona anamkumbatia mwanaume tena anambusu, nimeshawahi kumuona mimi katika maisha yangu. Akasema mwanamke yule anifai. Kumbe kazi yake kuwabusubusu wanaume. Masiku yamegeuka, siku mbili tatu, yule kijana yule sahaba yule anasikia yule binti anaolewa. Anaolewa na nani?
Watu wamejaa pale katika mkao, baba yake anataka kuozesha, anamuona yule yule kijana ambaye alikuja kuomba ushauri, yeye ndo amemzunguka huyu sahaba, anaenda kumuoa yule binti. Yule sahaba akajiuliza maswali mengi, ameniambia huyu binti amemkuta siku moja anamchumu mwanaume, ilikuwaje amenizunguka anaenda kuoa yeye? Akamfuata pale pale kwa hasira, akamwambia, wewe, nilikuambia binti huyu ambaye unataka wewe kumuoa, nilikuuliza kuhusiana na tabia zake, ukasema kuna siku moja nimemuona anamchumu mwanaume. Akasema ndiyo, kuna siku nimemuona anamchumu baba yake, kwani baba yake ni mwanamke? Akatumia hila, akatumia ujanja. Ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yeyote ambaye ataenda kuposa katika posa ya mwenzake, ndoa hiyo inakuwa ni nini? Ni makuruhu. Ndoa nyingi leo katika jamii yetu zipo na mifumo kama hiyo, na ndio maana ndoa zinaharibika. Ibilisi anaingia, watu hawachelewi kugombana katika ndoa, kwa sababu kuna misingi mingi huku nyuma tumeifanyaje? Tumeiharibu katika maisha ya ndoa. Tumswalie Mtume Muhammad. Jambo la mwisho, kuoa ni haramu kwa mtu ambaye hana uwezo wa kuoa. Yaani yeye hana hata mia, lakini akionaona wanawake moyo unamdunda, ana kazi, ana sehemu ya kumlaza mwanamke, akaamua kwa matamanio yake yale kumtafuta mwanamke kwa ajili ya kumuoa. Yule akiingia katika jambo kama lile, kwa sababu mtume wa Allah anasema, ya maashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghadhu lilbasar wa ahsanu lilfarji faman lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija'u. Enyi kongamano la vijana, mwenye kuwa na uwezo miongoni mwenu basi na wewe, kwa sababu ukioa ndio utulivu wa jicho, jicho linatulia na mwenye kuwa na uwezo. Kwanza mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akawataja watu wenye uwezo. Tumswalie Mtume Muhammad. Mbona sauti ndogo? Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo mtu akioa aliyakuwa uwezo hana, yule mwanamke lazima atataabika, yule ndoa itakuwa ya mashaka, ile ndoa itakuwa na nini? Na matatizo. Aya, turudi huko kwenye fiqh, tuingie sasa katika maisha ya ndoa, tuombe dua inshallah, tukafanye mambo mengine, tusemeni inshallah. Ndugu zangu, hapo sasa naomba tusikilizane vizuri. Hii mada ilikuwa kwa ajili ya mashehe, sasa mada hii kwa ajili ya watu wote. Maisha ya ndoa, ndugu zangu, leo yamekuwa ni maisha magumu sana. Naamini nyinyi wote ni mashahidi. Na ndoa yoyote duniani lazima itapitia katika hatua hizo. Ngapi hizo? Hatua nne. Nisikilize vizuri we mama, nisikilize vizuri we baba wa Kiislamu. Ndoa yoyote duniani lazima itapita katika hatua nne. Hatua ya kwanza inaitwa alwuddul haqiqi, mapenzi ya uhakika. Mwanaume na mwanamke siku ya ndoa ile, watu wamekusanyika kwenye sherehe ya ndoa, baina ya mwanaume na mwanamke wote wanakuwa na mapenzi ya uhakika katika nyoyo zao. Siku ile ya kwanza sherehe ya ndoa, maana yake watu wanatofautisha kati ya ndoa na sherehe ya ndoa. Kuna sherehe ya ndoa alafu kuna ndoa. Ndoa ni baada ya kutoka katika sherehe ya ndoa watu wanakwenda nyumbani. Kwa nini watu hawa wakikaa miezi miwili wanaanza kugombana? Kwa nini watu hawa wakikaa mwaka wanaanza kugombana? Kwa nini watu hawa wakikaa pamoja wanaanza kugombana? Tatizo liko wapi? Twende hapo tukatafute tatizo. Wanatuambia ndoa yoyote duniani kwanza lazima itapita hatua nne. Hatua ya kwanza ni mapenzi ya uhakika baina ya mwanamke na mwanaume. Hatua ile ndo hatua ya kwanza kabisa ambayo mwanamume wa Kiislamu anatakiwa aonyeshe msimamo wake kwa yule mwanamke kama mambo ya ibada, kwa sababu wakati ule mapenzi ya uhakika, mwanamke ukimwambia jambo lolote lile lazima atakutii, kwa sababu ana mapenzi makubwa na wewe. Hatua hiyo itaenda, itaondoka, itakuja hatua namba mbili, kuzoeana na kuonana wa kawaida. Kwa mfano, zamani mwanaume akitoka kazini, Ukishafika nyumbani anakuvua viatu, anakuvua kanzu, anakuvua saa, labda anakuvua sandrozi, hivyo hivyo, anakuwekea maji ya kuoga, alafu anakuambia maneno mazuri, anakuwekea mdalasini kwenye maji ya kuoga, anakuwekea kile na kile. Mapenzi ya kwanza hayo, kabla ndoa haijafika katika hatua namba 2 hiyo. Hatua ya kwanza hiyo, anakufanyia mambo makubwa makubwa mazuri mazuri, anakuwekea maji ya kuoga, anakuuliza kwa sauti ya mahaba, mume wangu utaanza kula chakula au utanianza mimi? Mpaka mwenyewe moyo wako unadunda, unaona jambo hili nikichelewa wapi? Hatua hiyo itaondoka, itakuja hatua namba 2, hatua ambayo kuzoeana na kuonana wa kawaida. Yaani mwanaume anamuona mke wake ni wa kawaida na mwanamke pia anamuona mume wake ni wa kawaida kabisa. Anaweza mwanamke akawa anasuka pale, mume wake ametoka huko na bodaboda yake, anafika pale, mwanamke ajali, anaendelea na kusuka, aende kumpokea mzigo. Hapo ndo sababu ya kwanza kabisa ndoa kufa. Shekhi hapa ameeleza kwamba mwanamke jambo la heshima kwa mume wake ni miongoni mwa mambo makubwa ambayo yanaweza akadumisha ndoa yake. Tumsalie Mtume Muhammad. Dharau. Kuna binti mmoja alikuwa anapata mateso sana kwa mume wake, lakini mateso hayo yalikuwa ya kujitakia. Yule mwanamke alikuwa kila siku analia, anaomba talaka kwa mume wake, lakini yule mwanaume kutokana na tabia yake hakutaka mwanamke yule kumpa talaka. Siku moja akaenda kijijini kwa mama yake, akachukua nauli akaenda kwa mama yake, akasema, mama, mimi ile ndoa nimeichoka, mume wangu kwa kweli sina mapenzi naye kabisa. Sasa kila nikijaribu kumwomba talaka hataki. Kwa hiyo nakuomba mama, unipe kitu ambacho kitasababisha mume wangu kumuua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akasema kama sumu, naomba unipe sumu ambayo itaua taratibu taratibu, majirani watu wasinijue kama mimi ndio ambaye nimesababishia nini, nimesababishia kifo mume wangu. Yule mama akasema sawa, hakuna shida. Yule mama akachukua unga akamwambia, kila ukipika ugali ukimpikia mume wako mtilie sumu hii katika unga, lakini dawa hii ina masharti. Sharti la kwanza kabisa, siku ya kwanza ile unarudi nyumbani, hakikisha ukifika nyumbani mume wako unampokea vizuri kwa ajili ya kuficha makucha, majirani wasijue kama wewe unataka kumuua mume wako, muonyeshe mapenzi ya dhati kabisa. Ikawa yule dada kweli anafanya yale ambayo ameambiwa na mamake. Alipofika nyumbani amemwona mume wake tu, mapenzi yamerudi upya, akamchukua mume wake, akamvua viatu, akamwekea maji ya kuoga, akawa anamjali mpaka mwanaume akawa anashangaa, hii imekuwaje? Mbona ghafla kaenda tu kwa mama yake, amerudi mwanamke ana mapenzi makubwa na mimi. Akawa anafanya mambo mazuri mazuri, kwa sababu kawaida ya mwanamke ukitaka kumshika mwanaume lazima upite katika hatua ngapi hizo? Kwanza, mume wako asubuhi anapoamka asubuhi, mwanamume unamtoa katika nafasi ya wanaume unamweka katika nafasi ya utoto. Jambo la kwanza, hakikisha mume wako ameoga, amekula vizuri asubuhi. Mume wako unafanya kama unavyomfanyia mtoto wako asubuhi, kumchukua kumpeleka shule, na ndo hatua mbona watu mnacheka mtaki au? Na ndo ndoa inadumu, ndo maana ndoa haziendelei. Kama anakuacha kitandani asubuhi asubuhi, si unaamka mapema kabla yake yeye. Ndio kila siku kwamba anaenda shambani, sio kweli. Kwa hiyo nakupeni kodi. Kodi namba 1 tumesemaje? Mwanamume asubuhi anatakiwa awe kama mtoto wako. Yaani unapompenda mtoto wako vile unayomfanyia mtoto wako, mwanamume umfanyie. Mwanaume mwenyewe atashangaa, na hata mambo ya kuchiti, mara yuko kwa mwanamke mwingine, mara yuko wapi, mara yuko wapi, haya yatatokea katika nyumba yako endapo utaonyesha adabu hiyo kwa mume wako. Tusemeni la ilaha illa Allah. Mapenzi yale ambayo unampelekea mwanao, mpelekee mume wako asubuhi. Muogeshe mume wako, mnyoshee nguo zake mume wako, unampaka mafuta mume wako kabla hajaondoka, unamchukua shavu lake, unamchumu mume wako, unamwambia mume wangu kazi njema. Hata kama ana kazi anaenda kijiweni, wewe mwambie tu hiyo kazi njema mume wangu. Ndoa hiyo lazima itanoga. Lakini pia hiyo asubuhi. Kodi namba 2, mchana. Mchana mume wako Umfanye kama kaka yako, kaka na dada. Ina maana kwamba mnacheza michezo, ila kirudi nyumbani mchana mnacheza, mara mmetupiana mito, mnacheza chako, unajua chako, mnacheza mdota, si mume wako, mapenzi yanadumu. Lakini wewe mwanamke unarudi nyumbani sura umeikunja, semeni la ilaha illa Allah. Unarudi nyumbani unamkuta mwanamke amekasirika na kisirani, hata alichokasirika ukijui. Mke wangu vipi, mbona umekunja hasira? Chukua pasi uinyoshe. Mke wangu vipi, mbona umekasirika namna hiyo? Imekuwaje? Maneno ya ajabu ajabu, maneno makali makali. Ndoa haidumu. Mwanaume anamtafuta mwanamke mwingine ambaye atampa utulivu. Na wallahi leo ndoa nyingi ndio ziko hivi. Unajua leo ukiingia katika internet kuna channel moja Baba Asma, kuna movie moja inaitwa Dunia. Mshawahi kuiona ile? Kwa nini watu movie wanaipenda? Kwa sababu mule katika ile movie, yani mambo ambayo yanaendelea leo katika dunia. Unajua mimi ni mtu wa tiba. Yani mtu anakuja kwako anasimulia kuhusiana na ndoa yake, yani kana kwamba anakusimulia mambo ambayo ameyaona kwenye dunia. Yani maisha ya leo ndio yako vile. Mwanaume, mwanamke akiwa anazingua nyumbani, mwanaume anatafuta mwanamke mwingine huko, anaishi naye yule mwanamke vizuri kabisa, mambo yanaenda vizuri kabisa. Mwisho wa siku akigundua au akimpa ujauzito, ndoa inafanyaje? Ndoa inakufa. Kwa hiyo ndio mnakosea hapo. Mwanaume wako umfanye kama mtoto, tena ikiwezekana andika kwenye daftari, kesho asubuhi Mungu akipenda uanze, semeni inshallah, au andikeni kwenye vichwa vyenu. Kwa hiyo mwanaume unamfanya kama mtoto, jambo la kwanza. Lakini akifika mchana unamfanya kama kaka yako, unacheza naye. Usiwe ni mtu wa hasira hasira. Nyewe mmetoka familia tofauti, kila mmoja ana akili yake. Kwa hiyo kuna mambo yeye unayapenda, yeye hayapendi. Kwa hiyo yale mnayaweka pembeni, mnaingia katika michezo, unacheza naye. Lakini usiku sasa, ikifika usiku, inabidi wewe ujibadilishe, uwe kama nani? Uwe kama kahaba. Sawa eh? Nataka nikupeni hapa muitikie, sawa? Nataka nikupeni siri, navujisha siri. Yaani mwanamume yoyote duniani, awe kijana, awe mzee, awe shekhe, awe nani, awe nani, anampenda mwanamke mwenye asili ya ukahaba. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa sababu gani? Wale watu wanakuwa ni watu wako, yani muda wote wanalihitaji lile jambo, wale wanawake wa kikahaba asili yao. Alafu wana kawaida ya usafi, wanakuwa sana wasafi sana, alafu wanavutia. Amefika nyumbani mwanamke, alhamdulillah, amepaka wanja, amejipodoa, mwanamke amepaka sijui anaita nini wewe kaumu ile nini ile shedo, amepaka shedo, chumba kinanukia. Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa nani yule sijui, kuna nyimbo yake moja aliimba, alipotea, baba yake anamtafuta muoni, mama yake hamuoni, simu hapatikani, akamwambia jamani, nimezama. Fadha kama unaijua. Anaitwa nani? Anamwambia nimezama katika kina kirefu cha bahari ya mwazamisho waume zenu. Mtu yani muda wote anaona kero nyumbani, kila akikaa nyumbani matatizo matatizo. Hakuna jambo zuri ndugu zangu katika imani kama kupenda au wewe kupendwa. Kupenda na mtu ambaye unampenda na kupendwa na mtu ambaye wewe unampenda. Hakuna jambo zuri kama kupendana. Mapenzi ndio jambo kubwa. Jana tulisema hapa maneno ya Al-Mubarid, wanasema alhubbu hayatun faman akhta fil hubbi akhta hayata. Mapenzi ndiyo maisha. Ukikosea kupenda umeyakosea maisha yako. Leo kuna watu bahati mbaya wamekosea kupenda. Walikuwa wanaishi maisha mazuri, walikuwa katika hali mzuri, kwa sababu ya kukosea kwao kupenda wamejiingiza katika matatizo, wamejiingiza katika mambo magumu. Leo watu wamejiua, leo watu wapo katika hali mbalimbali katika ndoa. Ndugu zangu katika imani, ndoa tunajua ina mambo mengi, ina siri kubwa kabisa, ina mambo mengi na mengi na mengi, lakini kikubwa yale mapungufu, yale matatizo yenu myaweke pembeni, lakini muutawalishe jambo gani? Jambo la kupendana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie mapenzi wanawake na wanaume ambao wako katika ndoa, na wale ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapate waume wema. Tusemeni amin.
Semeni tena amin. Semeni tena amin. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yatadumisha mapenzi pia kujaliana, kupendana, lakini pia kufichiana siri. Kuna kisa kimoja bwana mmoja alizungumzia juzi pale, anasema kuna watu wawili, mwanamume na mwanamke, walikuwa wanapendana sana wa watu, lakini walikuwa na mfanyakazi wao mle ndani ambaye alikuwa anapika chakula, anafagia, anadeki, anafanya haya na yale. Siku moja ikawa wametoka out, wanarudi nyumbani, wanaona yule mwanamke ameandaa chakula vizuri, yule mfanyakazi yule ameandaa chakula, amefagia, lakini pale hayupo, ametoka kabisa, anapigiwa simu hapatikani. Wanaanza kula chakula kile, tongi la kwanza, tongi la pili, mwanaume akahisi kitu, akasema hiki chakula mke wangu kina sumu, wallahi hiki chakula kina sumu. Akasema umejuaje mume wangu? Asema haiwezekani, tumetoka asubuhi tumegombana na yule mtu, alafu atuandalie chakula aondoke, hiki chakula kina sumu mke wangu. Akasema ukitaka kujua kama chakula hiki kina sumu, mpe paka huyu hale. Paka huyu akifa utajua kabisa kweli chakula hiki kina sumu kweli. Sawa, wakampa chakula paka, amekula paka kile chakula, akatoka amekaa. Dakika ya kwanza paka afi, ya pili afi, ya tatu yuko vizuri. Akasema wewe mko nani kama chakula kina sumu? Paka akatoka. Ghafla tu anakuja mtu anasema, jamani, paka wenu amekufa, yuko barabarani pale, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakasema ah, mke wangu tumekula chakula chenye sumu na hapa hakuna maziwa, tufanyaje? Wakaanza kusema, mwanaume akamwambia mke wake kwamba hapa kila mmoja aanze kuzungumza mapungufu yake, kwa sababu tukifa mbele ya Allah siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuadhibu. Akaanza mwanaume akasema, akaambia mke wangu, mimi kwanza naomba unisamehe, huyu mfanyakazi ambaye ametukimbia, mimi nimewahi kuzini naye, nimewahi kufanya naye mambo machafu, mke wangu mimi nakuomba unisamehe. Lakini jambo la pili, unamwona yule jirani yule wa pale yule, mimi nimezini naye na yule mtoto yule wa kwangu. Mwanaume akazungumza yake, akasema mume wangu mimi nikusamehe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akusamehe. Akasema mume wangu nisikilize mimi. Akasema sawa. Akamwambia mume wangu, unamwona Juma yule mwenye kichwa kama nani yule? Akasema ndiyo. Akasema yule pale mtoto wa ndugu yako, sio wa kwako. Mwanaume akashtuka, wewe unasemaje? Akasema yule mwingine yule pale mtoto wa dereva wako, siku hiyo kwenye gari mle mwenyewe tumetoka kule, tumefika njiani pale, akasema kidogo ndio siku hiyo nikapata ujauzito. Mtoto wa pili sio wa kwake, watoto wanne mtoto wake huyu mmoja tu. Akasema hapana, mke wangu umefanya mambo kama hayo kweli? Yule bwana aliyosema jamani, paka wenu huko, akaja tena akasema jamani, kantoeni paka wenu yule amegongwa na gari kule. Kumbe paka hajafa kwa sumu, amegongwa na gari, nao asili tayari ameshazitoa. Mwanaume kwa hasira akaandika talaka pale, akasema anakupa talaka 50 ya babako, ya babu yako, bibi yako, mzazi, chukua nenda, usije tena hapa. Wewe si ulikuwa unafanya, kwa nini ukuume? Lakini hao waliishi kwenye ndoa zao kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanatunziana siri. Kwa hiyo siri ni jambo kubwa kabisa. Sio kila kitu unaongea ongea tu, unaongea ongea tu kwa mume wako, unaongea ongea tu kwa mke wako, hata kama kuna mapungufu. Unajua kila mmoja anapoingia katika ndoa ana maisha yake ya nyuma. Huenda alikuwa na mtu wake kabla ya kuolewa, huenda ilikuwa hivi na vile, alifanya mambo kadha wa kadha. Unapoanza maisha ya ndoa, yale ya nyuma yafute. Leo kuna wanawake wakiolewa, wakiingia katika ndoa, basi wataanza kusimulia yale mtu tena, wao watasimulia kila kitu. Mwanaume inamuuma, lakini anakupenda, atafanyaje? Kwa hiyo kwanza unakuja unahifadhi siri katika nyumba yako, mwanamume wako unaishi naye kama mtoto wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia ndoa hiyo itakuwa nini? Ndoa hiyo itakuwa mzuri. Semeni insha Allah, semeni insha Allah. Sheikh, muda ukikaribia utaniambia, namalizia insha Allah. Muda umeisha eh? Ndo kwanza naanza. Tumalizie jambo la mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Betri haina chaji. Kila siku nikiongea muda umeisha.
Kwani hapa haifanyi kazi?
Ongea na yeye.
Naam. Naam. Inshallah tunamalizia. Muda wetu umeisha, tuingie kwenye dua inshallah. Lakini mada hii itakiwa kila mmoja ainakili katika kichwa chake, na hii mada ni ndefu sana, ili tuelewane, tuizungumze kwa urefu. Tukitoka hapa tuende majumbani kwetu tukaitengeneze nini ndoa zetu. Tumezungumza sana kwa wanamama, kwa baba nataka nizungumze mambo haya mangapi haya wazee? Mambo matatu. Namalizia mambo matatu inshallah. Mwanamke yeyote anatakiwa afanyie mambo matatu. Ukimfanyia mambo hayo matatu mwanamke, lazima ndoa itadumu. Kwa maana mwanamke akawa ameshika mambo yale, lakini mwanaume akajitahidi akafanya mambo haya matatu, na yeye pia lazima ndoa yake itafanyaje? Itadumu. Jambo la kwanza, mwanamke anapenda kusifiwa. Yaani wanawake wote duniani, hata kama mkeo akawa na sura mbaya vipi, amenyata vipi, jaribu kumsifia mke wako. Mke wako, mke wangu wewe mzuri, yani wewe sijui kufanyaje. Unajua yale maneno yale. Unajua mbona wakati wa kutongoza mlikuwa mnazungumza maneno mazuri? Unajua kuna watu leo wanakutana na wanawake njiani, wana maneno mazuri. Wewe dada, mashallah, alhamdulillah, umependeza, ila kasoro yako moja tu. Kasoro yangu nini? Hauna namba yangu ya simu. Pale pale namba ile atatoa. Anamsifia sifa zote, kasoro moja tu, ana namba ya simu na namba atatoa, na atamuoa au ataishi naye katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo wanawake nyewe, wanaume na mimi mwenyewe niko humo. Wanawake hawa tunatakiwa kila siku tuwafanyaje? Tuwasifie. Wanawake wanapenda kusifiwa. Tuwatongoze kila tukiamka, tunatongoza upya wanawake. Leo mtu anaoa siku ya ndoa ile, alhamdulillah, mwanamke amependeza, amepaka shedo, sijui nini, anaenda naye nyumbani, anampa juba jeusi, nikabu nyeusi, imechafuka julikani, safi julikani, inanuka vumbi. Inatakiwa kama vile ambavyo umempenda siku ya kwanza, mfunue, mwangalie mke wako, umemwangalia mwanamke amependeza, alhamdulillah. Mwanamke anapenda kusifiwa, lakini pia mwanamke anapenda avae vizuri, ale vizuri. Imekuja nguo fulani, alhamdulillah, mwanamke wako umemnunulia, huyo mwanamke utaishi naye vizuri katika nyumba hiyo. Kama hutomsifia mke wako, watamsifia huko dereva bodaboda, na tunajua dereva bodaboda akichukua pikipiki ya mtu ajali mashimo, ajali nini, anapita tu vyote vile. Inna lillahi. Tunaelewana mashehe, inabidi nigeukie huku. Tunaelewana wazee wangu, wanamama watu wasifie, wale vizuri, wavae vizuri wake zetu hawa jamani. Lakini jambo la mwisho hapa nitazungumza kwa password. Punguza sauti kidogo. Jambo la mwisho nitazungumza kwa password. Wanawake hawa tunapoingia katika mazingira ya, sijui nisemaje yani.
Ni hotuba.
Tunapoingia kwenye kuendesha gari yani. Yaani ukiendesha gari muda umefika tayari, umewasha gari ile kojo kojo kojo, sio unawasha tu gari imezimika. Ah, yani ndio hiyo, hata uko unafanyaje haidumu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia tena, akatuambia katika ukatili mkubwa kabisa kufanya jambo kama hilo. Mwanamke anatakiwa na yeye aridhike kama anavyoridhika nani? Jamani, kuna baadhi ya maneno mimi naomba tu mniwie radhi kwa sababu sina Kiswahili cha kuzungumza tena hapa. Mwanamke anatakiwa awe kama vile ambavyo mwanaume anaridhika, na mwanamke pia awe anafanyaje? Katika ukatili mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kuto kufanyaje? Kuto kumfikisha mwanamke Dar es Salaam. Kila siku mnaishia Lindi, mara maili 6, mmeenda Dar es Salaam mmeishia Ndanda. Yaani hata siku moja umemfikisha Dar kaone Kariakoo. Hiyo mbaya jamani, haifai. Na ndio wana wale watu wa falsafa akatuambia mwanamke ni kama bati, ukishinda kuligongelea vizuri misomali, ukilikuta kwa jirani usilaumu upepo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.